Bwana, moja kati ya mashabiki ambao wana furaha sana Tanzania kwa msimu huu wa 2023 2024 ni mashabiki wa Yanga, wananchi. Bwana, timu yao inaendelea kufanya kile ambacho wanakifanya siku zote. Wamecheza na IHEFU mechi ya jana na wamepata ushindi wa mabao 5. Magoli hayo yamefungwa na Pacome, Mudathir Yahya, Stephane Aziz Ki, Augustine Okrah pamoja na Max Mpia Nzengeli, na inakuwa ni timu ya 8 sasa IHEFU wakiwa wamefungwa mabao 5, na msemaji wao ametamba sana na kusema ya kwamba kuna timu itapigwa bao 10 hivi karibuni. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona ni kitu gani. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii, tambo ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki, lakini nataka umsikilize msemaji wa Yanga, Da Young Africans, huyu ni ALLY Kamwe akiongea kuhusiana na hiyo rekodi yao ya kuzifunga timu ambazo wanacheza nazo mabao 5 na ni kitu gani ambacho kipo mbeleni kwenye mechi zinazokuja.
Yes, kitakwimu hii ni mechi ya 8 msimu huu ambayo Young Africans tumefunga magoli 5. Ni matokeo ya kazi nzuri ambayo anaifanya Master Gamondi, ni matokeo ya kazi nzuri ya kinachotengenezwa kwenye uwanja wa mazoezi, ndicho kinacholipa. Imekuwa kama kawaida sasa hivi mashabiki kuja kwenye pitch na kusubiri goli 5. Japo ina pressure fulani kwa wachezaji, lakini wanaweza kudeliver kila siku kwa sababu ni wachezaji wakubwa wanaoweza kuishi kwenye pressure kubwa namna hii. Sasa tuwaambie ndugu zetu wa IHEFU wasijisikie vibaya. Unajua haina haja ya mtu kujisikia unyonge. Siku mtu akipigwa 7 hapa utajisikia unyonge. 5. Watu washapigwa watu 7 kabla yeye kapigwa 5. Na mimi nimewaahidi watu msimu huu, njoo captain, msimu huu tutaudabo huu mnara. Tutaudabo huu mnara. Nimewambia msimu huu hautaisha, tutaudabo. Kuna mtu tutaudabo.
Muda leo hajapiga simu, ashapokea huyo mtu au amezima?
Hapana, muda kuna kitu ameniambia anahifadhi. Ameniambia simu inakaribia kuisha chaji. Kwa hiyo amehifadhi chaji. Kuna siku kuna mtu anataka ampigie. Kesho tunapanga draw ya robo finali, na sisi Young Africans mara zote huwa hatuna show ndogo. Huwa tunakwenda kufanya tukio kubwa kwenye matukio makubwa. Kwa hiyo kesho wawe tayari kushuhudia upangaji wa draw live, wakiwa wanaiona timu yao, wakiwa wanaona benchi la ufundi, wakiwa wanaona viongozi.